Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika Movie Recap in Swahili kutoka hapa Chazuba Invest. Movie yetu inaanza katika jiji la Miami ambapo maafisa wawili maarufu wa polisi wanaendelea na maisha yao ya kupambana na uhalifu. Hawa ni Mike na Marcus. Mike ni polisi jasiri sana anayependa hatari na kasi ya maisha ya upelelezi. Marcus kwa upande wake ni mtu anayejali sana familia yake na mara nyingi anajaribu kumshawishi Mike kupunguza mambo ya hatari. Siku moja asubuhi, Mike anaonekana akiwa anaendesha gari kwa kasi sana akielekea kwenye tukio muhimu. Ndani ya gari yuko pamoja na rafiki yake Marcus ambaye anaonekana kuwa na wasiwasi sana. Marcus anamuuliza Mike kwa nini anaendesha gari kwa kasi kiasi hicho, lakini Mike anamjibu kwa utani kwamba leo ni siku muhimu sana kwake. Baada ya kufika mahali wanapoelekea, inagundulika kuwa Mike anaenda kufunga ndoa. Marcus anafurahi sana kuona rafiki yake anaingia katika maisha ya ndoa, na tukio la harusi linafanyika kwa furaha kubwa, huku marafiki na familia wakisherekea. Lakini wakati wa sherehe hiyo, Marcus anaanza kujisikia vibaya na ghafla anapata mshtuko wa moyo na kuanguka chini. Watu wote wanapaniki huku wakijaribu kumpeleka hospitali haraka. Marcus anapelekwa hospitali na hali yake inaonekana kuwa mbaya sana. Madaktari wanajaribu kumwokoa wakati Mike akiwa na wasiwasi mkubwa. Kwa muda mfupi inaonekana kama Marcus anaweza kufa. E bwana, wewe mdau wangu wa Chazuba Invest, nikukumbushe kusubscribe, comment, kulike ili usipitwe na vigongo vikali vinavyoletwa na mimi Chaz B Black B Mlimao Kaka Majestic kutoka hapa Chazuba Invest. Lakini wakati Marcus yuko katika hali ya kupoteza fahamu, anapata maono ya ajabu. Katika maono hayo anamwona Captain Conrad ambaye alikuwa mkuu wao wa zamani wa polisi. Captain anamwambia Marcus kuwa bado hajafika wakati wake wa kufa na kwamba ana kazi muhimu ya kuifanya duniani. Baada ya maono hayo, Marcus anazinduka hospitalini na madaktari wanafanikiwa kumwokoa. Tangu wakati huo, Marcus anaamini kuwa Mungu amempa nafasi ya pili ya kuishi. Anaanza kuamini kuwa hawezi kufa kirahisi tena. Wakati Marcus anapona, tukio lingine kubwa linatokea. Serikali na vyombo vya habari wanaanza kutoa taarifa kuwa Captain Conrad ambaye tayari amefariki alikuwa anahusika na magenge ya dawa za kulevya. Habari hiyo inashtua sana idara ya polisi. Watu wengi wanaanza kuamini kuwa Captain Conrad alikuwa akishirikiana na wahalifu kwa siri. Lakini Mike na Marcus wanakataa kabisa kuamini jambo hilo. Kwao Captain Conrad alikuwa mtu wa heshima ambaye alijitolea maisha yake kupambana na uhalifu. Baadaye wanapokea video ya siri ambayo Captain Conrad alirekodi kabla hajafariki. Katika video hiyo anaelezea kuwa kuna njama kubwa inayohusishwa na watu wa ndani ya mfumo wa sheria pamoja na wahalifu wakubwa. Anaomba Mike na Marcus wachunguze ukweli ili kusafisha jina lake. Baada ya kuona video hiyo, Mike na Marcus wanaamua kuanza uchunguzi wao wenyewe. Lakini kadri wanavyoanza kuchunguza, mambo yanaanza kuwa hatari zaidi. Wahalifu wanaogopa kuwa Mike na Marcus wanaweza kufichua siri zao. Kwa hiyo wanaanza kupanga mpango wa kuwazuia ili wasije wakafahamu siri zao. E bwana, nikukumbushe kusubscribe, comment, kulike ili usipitwe na vigongo vikali kutoka hapa Chazuba Invest. Katika tukio hilo moja la ghafla, Mike na Marcus wanashambuliwa na watu waliotumwa kuwaua. Mapigano makali ya risasi yanatokea na wanaponea chupu chupu kuuawa. Lakini mambo yanakuwa mabaya zaidi wakati Mike na Marcus wanasingiziwa kuhusika na uhalifu mkubwa. Ghafla wanajikuta wakitafutwa na polisi pamoja na wahalifu. Sasa wanakuwa wakimbizi katika jiji lao wenyewe. Wakiwa wanakimbia, wanajaribu kukusanya ushahidi ili kuthibitisha kuwa hawana hatia. Wakati huo huo, wanatafuta watu waliokuwa karibu na Captain ili kujua ukweli zaidi. Katika uchunguzi wao wanagundua kuwa kuna mtandao mkubwa wa uhalifu ambao una nguvu sana. Mtandao huo unahusisha biashara dawa za kulevya, silaha na rushwa ndani ya taasisi ya serikali. Kadri wanavyoendelea kuchunguza, wanagundua kuwa kuna mtu mmoja mwenye nguvu kubwa ambaye ndiye anayesimamia mpango huo wote. Mtu huyo ana mtandao mkubwa wa uhalifu na amekuwa akijificha nyuma ya mfumo wa sheria kwa muda mrefu. Wakati huo huo, Marcus anaendelea kuwa na mtazamo mpya kuhusu maisha yake. Baada ya tukio la hospitali, anaanza kuamini kuwa hawezi kufa kwa sababu Mungu amempa kazi maalum ya kufanya. Mike kwa upande wake mwingine anajaribu kubaki makini na mpango wao kufichua ukweli.
Katika safari yao wanapambana na makundi mengi ya wahalifu. Kuna msako wa magari katika mitaa ya Miami ambapo wanajaribu kuwatoroka watu wanaofuatilia kwa juhudi zao zote. Katika tukio lingine, wanavamia eneo la siri ambapo wahalifu wanahifadhi ushahidi muhimu. Huko wanapata nyaraka ambazo zinaonyesha jinsi mtandao wa uhalifu ulivyokuwa ukifanya kazi. Lakini pia wanagundua kuwa kuna baadhi ya maafisa wa serikali ambao walikuwa wakishirikiana na wahalifu. Kadri wanavyokaribia ukweli, mashambulizi dhidi yao yanaongezeka. Hatimaye wanagundua mahali ambapo kiongozi wa mtandao huo wa uhalifu anajificha. Hapo ndipo wanapoamua kupanga mpango wa mwisho wa kumkamata. Wanajipanga kwa ajili ya mapambano makubwa ambayo yataamua hatima kila kitu. Wanapofika katika eneo hilo, wanakutana na kundi kubwa la wahalifu wanaolinda eneo hilo na mapambano makali ya risasi yanaanza. Hebu cheki kidogo hapo kisha tuendelee. Mike anaonyesha ustadi wake mkubwa wa kupambana na wahalifu huku Marcus akitumia ujanja wake kujaribu kuwazidi nguvu maadui wao. Baada ya mapambano marefu, wanafanikiwa kupenya hadi ndani ya jengo ambalo kiongozi wa wahalifu yuko. Hatimaye wanakutana uso kwa uso na mtu aliyepanga njama yote. Mtu huyo anakiri kuwa alipanga njama ya kumharibia kapteni wao ili kuficha biashara yake haramu. Pia anakiri kuwa aliwasingizia Mike na Marcus ili kuwazuia kufichua ukweli. Lakini kabla hajatoroka, Mike na Marcus wanapambana naye katika pambano la mwisho. Baada ya mapigano makali, wanafanikiwa kumshinda na kumkamata. Baada ya kukamatwa kwake, ukweli wote unafichuliwa. Inathibitika kuwa Captain Conley hakuwahi kuwa na hatia na alikuwa akijaribu kufichua mtandao wa uhalifu kabla hajafariki. Jina lake linasafishwa na heshima yake inarejeshwa. Mike na Marcus pia wanarudishiwa heshima yao kama maafisa wa polisi. Mwisho wa filamu unaonyesha Mike na Marcus wakiwa pamoja tena kama marafiki wakubwa. Licha ya hatari zote walizopitia, urafiki wao umeimarika zaidi. Marcus anasema kuwa labda ni wakati wa kupunguza hatari katika maisha yao, lakini Mike anacheka na kusema kuwa bado kuna uhalifu wengi wanaohitajika kukamatwa. Na hapo ndipo inakuwa mwisho wa recap zetu. E bwana, nakukumbusha wewe mdau wangu wa Chazuba Invest, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike ili usipitwe na vigongo vikali kutoka hapa Chazuba Invest Recaps.